Anayestahili ila ni wewe. Nawe Bwana ukatustahilisha sisi mbele zako, ukatupa kibali. Hata jioni ya leo tunaimba tukisema unastahili. Peke yako unastahili Bwana, unastahili heshima, unastahili adhamu, unastahili tukuzo, unastahili kuinuliwa, unastahili kubarikiwa, kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu mwenye mamlaka, sante Mungu kwa ajili ya jioni njema nzuri inayopendeza ambaye Bwana umeifanya kwa ajili ya watoto wako kukaa katika nyumba yako, katika hema yako, chini ya dari ya nyumba yako Bwana, ili Bwana ukapate kusema nasi. Twajikabidhi mikononi mwako Baba jioni ya leo, tukijiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wetu ambaye anayekwenda kutufundisha jioni ya leo. Twajitiisha chini ya nguvu zake, twajitiisha chini ya uweza wake, tunajitiisha chini ya hekima yake, ili Bwana utakapokuwa unatusikizisha kupitia Roho wako Mtakatifu, basi neema yako ikatoshe kutuhekimisha tunapopokea hekima kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, kitiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa kwa utukufu wako Baba, hata na wale ambao hawajaweza kufika, walio njiani, bado nawaweka wakfu mikononi mwako, neema yako kaendelee kuwa pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nirudishe nyuma kidogo. Hapo. Hii pia nayo irudi nyuma. Ikawa hapo. Maka hapo itawazuia, rudi kabisa, itawazuia. Irudishe hivi. Yes, sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Hapo usifute.
Amen.
Ni siku njema tena. Bwana ametupa neema ya kukaa hemani mwake ili kuweza kujifunza. Tuko katika somo letu la mhimili wa umilele. Unafuta pale juu. Mhimili. Mhimili umilele wetu. Hili ni somo ambalo tunalisomaga kila Jumanne. Nani anakumbuka leo tarehe ngapi? Maana nakumbushwa na mbona naandikaga tarehe. Roho Mungu jamani. Leo tarehe ngapi? Mwezi wa 10. Unaona sasa? Ndio kuandika mwezi wa 9. Amina. Ya, tuko katika somo letu la mhimili wa umilele, somo ambalo sijui nitasema ndio tunakaribia kufika mwisho, lakini sijajua kwa sababu tumebakiza kitovu kimoja kufikia katika mwisho wa somo hili. Na tunajifunza kuhusiana na kile ambacho Mungu ameweza kukiandaa kwa ajili yetu kwa maana ya umilele. Kwa maana ya umilele. Yaani kusudi la wokovu ni nini? Kwa nini tumeokoka? Na muhimili sasa huo wa umilele wetu, kwa maana muhimili wetu wa wokovu ni nini? Tunao vitovu sita ambavyo ndiyo dira yetu ya somo hili, ambavyo katika vitovu hivi ndio vinatuonyesha safari yetu ya tangu kuumbwa Mpaka mwisho wa safari ya mwanadamu. Kwa hiyo hichi ni kitovu cha uumbaji, hichi kitovu cha anguko, hichi ni kitovu cha Ibrahimu, agano la Ibrahimu, hichi kitovu cha agano la Israeli na Mungu, na hichi ni kitovu cha wokovu, na hichi kitovu cha umilele. Kwa hiyo tumekuwa tukitembea katika vitovu hivi na sasa hivi tuko katika kitovu hiki cha hapa. Na kila kitovu tumeenda tukiangalia tukiona vinategemeana. Yaani vitovu vyote vinategemeana na hapa isipokuwa kitovu hiki. Maana kitovu hiki ndio kilimuondoa mwanadamu hapa. Ndio kilikata ule uhusiano na ushirika wa Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo hivi vitabu vingine vyote ndio viko katika harakati ya kutengeneza ama kuunganisha tena, kumuunganisha mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo vyote vinagusa na vinahusu pale. Tuna maeneo ambayo tumepita, nakumbuka tuna vitu ambavyo tulitazama kwamba ili tuweze kuingia hapa kwenye umilele, kwa sababu tunatafuta kuingia hapa, tukaona ziko zile hatua ambazo tulikuwa tunazitazama na zilikuwa tulishafika hatua ya 7 nafikiri. Wale ambao tulikuwa tunaenda pamoja tumefika hatua ya ngapi? Sababu hatua ya kwanza ina vitu vinne na namba 1 mpaka namba 4 ambayo tulichora viboksi vinne vya mtu kufa mwili, kujitoa dhabihu, kuruhusu neno likawa kioo kwako na kuingia katika ushirika. Mnakumbuka? Tunapotoka hapo tunaingia katika hatua nyingine. Tukaingia katika kitovu, sorry, ati kitovu. Tukaingia katika hatua ya 5. Hatua ya tano tukaona ni jinsi gani ambavyo mwanadamu akishakuwa na ushirika na Mungu, basi Mungu anapoachia vitu vyake vinamshukia huyu mwanadamu hapa. Lakini pia tunamuona hapa huyu Mungu anaviachilia na tena anavimonita hapa. Roho Mtakatifu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Anapoviachilia huyu tayari anakuwa ana ushirika na Mungu, kwa hiyo wanavitumia pamoja. Si mnakumbuka? Hivi tuko pamoja ama mimi watu hawamuelewi tena kitu gani? Mbona mnijibu kama mimi nilikuwa peke yangu? Mnakumbuka hapo? Tutatoa mtihani baada ya somo hili. Kwa hiyo uwe makini sana katika hizi hatua tunazokwenda nazo. Ili tuone, kwa sababu hili ni eneo ambalo ni muhimu sana, hili ni somo muhimu sana. Hata natamani lingefundishwa kwenye chuo, lakini basi Mungu amewaneemesha. Amina. Kwa hiyo hiyo hatua ya 5 tukaona huyu mtu ambaye yuko katikati hapa, amelala, ameshakubali, ashajitoa dhabihu nini, ule mwili tulikuwa tunauona mweusi hapa ushaondoka. Sasa Mungu anaona mpaka ndani ya moyo na anapitiliza. Kwa hiyo wako na ushirika, hakuna kizuizi kati ya mtu na Bwana wake ama na Mungu. Haleluya. Tukatoka, hii ilikuwa ni hatua ya 5. Tukatoka hapo tukaingia katika hatua ya 6. Hatua ya 6 tuliona sasa ile nuru ya Kristo ikiwa inaangaza kwa mtu huyu. Nakumbuka tulichora tukaweka hapa ni ile nuru ya Kristo inaangaza. Sawa eh? Tukasema sasa huyu mtu Roho Mtakatifu yuko hapo ndani. Hiyo ndio hatua ya 6. Roho Mtakatifu amepata nafasi kwa sababu moyo wa mtu huyu umeanza kutakata. Kwa hiyo unapoanza kutakata, ile nuru inaanza kumulika. Nuru ikimulika, basi Roho wa Mungu anajua makao yangu naweza nikayarudia nikayakaa. Basi Roho wa Mungu anarudi anafanya makao mahali pale. Kama alikuwa yuko hapa nje, Akiwa anasubiria, maanake labda ulikuwa umeshaanza kukusanya wapangaji humu ndani, wivu, hasira na makorokoro mengine. Tukasema Roho wa Mungu hakai mahali pasipo pasafi. Basi akatoka akasimama hapa, anasubiri uitakase nyumba yake ili aweze kurudi na kukaa. Kwa hiyo inapofika hatua hiyo, nuru inaanza kuonekana ndani, basi naye anaanza kufunga safari ya kurudi ndani. Ndipo pale mtu anaanza kuona na kuhisi utofauti katika maisha yake ya rohoni. Anaanza kuona maisha yake ya rohoni yakiwa yameanza kubadilika badilika. Kuna kitu ataanza kukiona katika maisha yake kikiwa kinaleta ama kinajenga sura ambayo ni tofauti na jinsi alivyokuwa. Ule ukavu ambaye mtu alikuwa nao unaanza kuyeyuka na kuisha. Kuna yani yale mafuta ya Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana yakianza kufanya kazi ndani ya mtu huyu, yanaanza kulainisha. Kwa maana yake ni kwamba gari inapokuwa imekaa muda mrefu bila kutumika, vile vyuma vinakauka, ile oil inakauka, grease zinakauka, vile vyuma vinabakia vimekaa hivyo hivyo. Kwa hiyo ukija kutaka kuiendesha ikiwa bado iko vile vile, kuna kelele na sauti fulani utaisikia isiyo nzuri, kwa sababu ni vyuma sasa vinagusana kwa sababu ya grease ambazo zilikuwa zinalainisha chuma, kufanya chuma isilie mlio wala isikwaruzike wala isisagike, inakuwa ina grease. Lakini inapokuwa hakuna grease, hakuna oil, engine pia utaisikia mlio wake kama ni mlio mbaya sana. Lakini mafuta yakishakaa, ukishaifanyia service na kuiwekea mafuta kwa maana ya oili na greasing, utaanza kusikia tu sauti ya engine ya gari inaanza kutulia, kunaanza kuwa na ushwari. Kwa hiyo ndio hatua hiyo sasa ya sita ambayo mtu anaanza kuisikia kwamba gari yake ama mwili wake umetengenezewa, umefanyiwa service, umetoka kufanyiwa service. Kwa hiyo vile service manake mtu huyu sasa ana nuru inaanza kuonekana ndani yake. Tukatoka hapo tukaingia katika hatua ya saba. Hatua ya saba tukamuona mtu akiwa amelala, akiwa hapo ni mweusi kila mahali, huku kila mahali huyu mtu ni mweusi. Mnakumbuka pale mwanzo tulivyokuwa tunachora, tulikuwa tunachora weusi ukiwa umezunguka huku nje, kwa maana mwili, mnakumbuka? Lakini sasa tunamchora huyu mtu akiwa kila mahali ana weusi. Ni vile niko kwenye blackboard ndio nimechora nyeusi, ingekuwa kwenye nyeupe, ingekuwa kwenye karatasi ningechora nyeusi. Kwa nini tunaweka alama ya uweusi? Tunaweka alama ya uweusi kwa maana kwamba nafsi yake sasa, vile vitu vyote vilivyokuwa hai ndani yake vimeungua na kuteketea. Amina. Vilikuwa vinaweka uhai hapa, vimeungua vikateketea. Nakumbuka nilichora nikasema kuna wivu, hasira, mashindano, ugomvi, hila, kutokusamehe na mengineo mengi, unafiki, ulevi, uzinzi, uongo na mengineo mengi mengi sana, ambayo ni yale matendo ya mwili ambayo yalikuwa yanapata nguvu, yalikuwa yani uhai wake ulikuwa uko ndani ya nafsi. Kama mnakumbuka, nilisema kwamba mwili ni mtekelezaji wa yale yaliyoko ndani ya nafsi. Mwili unapokea oda. Kwa maana hiyo sasa, kama nafsi ya mtu bado imebeba hivi vitu, mtu huyu utamsikia atatubu, utamsikia atakuwa na majuto katika kuyafanya mabaya, labda amesikia mafundisho, amekemewa, vyovyote vile.
Moyo wake unasikia hautaki tena kufanya yale mabaya, lakini kwa sababu lile shina linakuwa bado liko humu ndani, mtu huyu hata kama hataki kuonea mtu wivu atamuonea, kwamba atajikaza, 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 lakini kuna siku, kwa sababu lile shina bado liko wapi? Liko ndani. Mtu huyu atajitahidi kweli kuacha ulevi, atajikaza, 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 lakini kuna siku tu anasema ngoja ninywe kidogo tu, na hali kadhalika kwenye mambo mengineo pia. Kwa hiyo hii sura ambayo tunaijenga hapa sasa hivi ni kwamba shina halipo tena huku ndani. Amina. Shina limetolewa. Nakumbuka kuna siku nilisema hatuishi kwenye wokovu kwa kujizuia. Ndio hichi ambacho nimetoka kukieleza. Kujizuia kwamba ndani nasikia tamaa lakini mimi najizuia kwa sababu nimeokoka. Hapana, ina maana shina lipo. Kama wewe umeokoka na hali hiyo bado unayo, ina maana shina la hicho ambacho unachokisikia ndani yako bado kuna uhai ndani yake. Sasa hapa tunajifunza kwamba lile shina halipo tena, kwa sababu shina haliwezi kukaa ndani na Roho Mtakatifu akawa amepata makao ndani. Si mnakumbuka tulimchora yule mtu amesimama nuru, huyu tumetoka kumfuta sasa hivi. Huyu mtu ndani yake sasa kuna waka taa nuru. Roho Mtakatifu alikuwa hapa nje, sasa ameingia ndani, anakaa hapa. Hawezi kukaa mahali kuliko na shina la uovu. Unaelewa? Hawezi kukaa mahali kuliko na shina la uovu, maana shina linakaa humu ndani, matendo yanakaa hapa nje. Kwa hiyo tuliona kwamba yale matendo ya mwili, mwili umeuawa, si ndio? Hautendi, lakini lile shina bado liko ndani. Mtu atakaa baada ya miaka 6 anarudi kufanya kile ambacho alikuwa amekiacha. Sasa hatuishi kwa kujizuia, kwa maana ya kwamba ndani naugua lakini najilazimisha kutokufanya. Huko ni kuishi kwa uongo. Hiyo huo ni usanii. Wazungu wanasema disguise. Yaani unajigeuza kuwa wewe ambaye siye. Kwa mwonekano wa nje unaonekana tofauti, kwa mwonekano wa ndani wewe ni mtu mwingine. Kwa mwonekano wa nje tunakuona kama vile unashindana na hasira hamna, lakini Mungu anayekutazama ndani anaiona hasira ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ili ajue una hasira lazima tendo la lile hasira lionekane, si ndio? La kukasirika. Lakini Mungu haangalii tendo, yeye anaangalia kwenye shina. Anaangalia lile shina kama lipo ama halipo, ndio analoliangalia. Sasa watu wengi tunafikiri kwamba Mungu ananiangalia kwa sababu nimeacha. Yana kuna hatua ambazo Mungu anazitazama kwa ndani, ambazo hatua hiyo ambayo ndio hii ninayokuonyesha sasa hivi, ikifika wakati hivi vitu havipo tena, haya madoadoa ambayo ndio mashina ya mambo mabaya hayako ndani yako, hiyo ni hatua nzuri sasa ya wokovu. Hii ni hatua nzuri ya wokovu, kwa sababu ni hatua ambayo umempa Roho Mtakatifu uwanja huku ndani. Ndio zile hatua ambazo nimekuwa nikisema, atasema na wewe, atakuzuia, atafanya nini, yaani uwanja ni wa kwake. Kwa hiyo chochote atakachoona ama pando lolote analomwona shetani anajaribu kuanza kulileta. Kwa mfano, tumesema kwamba labda kulikuwa na hasira, kulikuwa na hilo shina la hasira hapa, labda kulikuwa na shina la hila hapa, kulikuwa na shina la ugomvi hapa, kulikuwa na shina labda la ulevi hapo, la uzinzi hapo, la bla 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 bla. Sasa tunaona huyu mtu sasa yale mashina amefanya nini? Hayapo tena, si ndio? Kwa sababu yameharibiwa, yakang'olewa yote. Yanapokuwa yametolewa, sasa Roho Mtakatifu anatawala humu ndani, kwa sababu matendo ya mwili ambayo yalikuwa yamebebwa hapo ndani hayana makao, yani yamebomoa makao yake. Ukibomoa nyumba ya manyigu awaje hapo tena, si ndio?
Wanaanza kujenga tena kwingine. Kwa hiyo tuseme hizi zilikuwa ni nyumba, hii ilikuwa ni nyumba yao. Sasa though wakati wa kubomoa, wewe ulishashuhudia wakati nyumba ya Nyingu inabomolewa, mtu anakimbia. Sasa wewe Nyingu ni mdogo sana, lakini wewe unamkimbia. Maana wakifumuka kama walikuwa hapo karibu ama ndo wanakuja na wakakukuta hapo, hasira yote wanakuachia wewe. Ndivyo inavyokuwa. Hivi vitu vyote hivi kuna mmiliki ambaye ni shetani. Usifikiri kuondoa hizi mashina ni kazi rahisi, kwamba ataruhusu tu ama atalala usingizi alafu wewe uje tu ung'oe. Hapana. Kuna mavamizi, kuna mashindano, kuna vita, kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea wakati haya yanang'olewa haya. Lakini finally yanapokuwa yamekwisha kung'olewa, Roho Mtakatifu akatawala sasa humu ndani. Alafu shetani sasa anakuja anaanza kukuletea mawazo fulani, anayaleta kwako. Anatafuta njia kupitia mawazo hapa, ili ukishawaza yatumbukie kwenye moyo, yakishatumbukia kwenye moyo ndipo apate makao. Sasa kazi ya huyu Roho Mungu ambaye anayetawala hapo ndani sasa, anapoona tu hili ambalo huyu shetani anataka kulipanda amelileta hapa, yeye ndo anaanza kuliondolea hapa, kama likiwa kama wazo, kabla halijaingia kwenye matendo. Umeelewa? So hii hatua hii inakuondolea kujikwaa kwenye dhambi kila wakati. Hapo unakuwa umenusurika katika hatua hiyo. Kwa sababu sasa Roho Mtakatifu, labda wewe ufike mahali ulemewe, akishaleta wazo hapo ulemewe, alafu kisha uanze sasa kuchukua muda wa kukaa chini na kuanza kulitafakari. Wakati fulani akaniletea mawazo, kama kuna hali fulani akaileta kwangu, alafu ambaye ilikuwa imeshaondoka, alafu akaleta mawazo kuhusiana na kile alikuwa tayari alishaanza kukizalisha ndani yangu. Alipoleta lile wazo likaja tu kama vile nimekumbuka kitu fulani, umeona? Kwa hiyo katika hali ya kawaida utaona hakuna ubaya katika hilo, lakini hapa ujue adui yuko kazini. Wewe unasema umekumbuka, lakini hapa adui yuko kazini. Hilo ni pando tayari, ni mbegu imebebwa inakuja kupandwa na imepandwa hapa. Sasa wakati alipoanza kuniwazisha hilo, nikaona kama vile naanza kuvutwa, sio yani nikisema kuvutwa kwa maana kuchukua muda katika kuyawaza hayo ambayo alikuwa ameyaleta. Ghafla nikashangaa tu likaja wazo kinyume na hilo wazo ambalo lilikuwa sasa naliwaza. Likaja tu wazo kwamba sasa huyo ni Roho wa Mungu sasa alikuwa kazini, lakini lilikuja kwangu kama wazo kwa sababu shetani alikuja kama wazo. Umeelewa? Kwa hiyo likaja kama wazo. Tena nikasema mwenyewe inawezekana huyu ni adui. Mimi naweza nikafikiri kwamba ni huyu ni adui bwana, ili nikishachukua nafasi ya kulisikiliza, yani kuli digest, kulitafakari, ndipo sasa analeta na lingine, analeta na lingine. By the time unakuja kuelewa kwamba uko wapi, lishaingia hapa. Na likitoka hapa hapa bado Roho wa Mungu anaendelea kukusema na wewe. Lakini ukigairi na ukakataa, ukakaidi kumsikiliza, likashuka likaingia hapa. Yaani linavyoingia hapa wanapishana na Roho wa Mungu naye anatoka. Sio kama kuna mtu anaelewa naongea nini. Ukielewa haya mambo utakuwa makini na maisha yako. Hautachukulia vitu kama ni vya kawaida kama tunavyochukulia sasa hivi. Kwa hiyo nilipogundua vile wakati Roho Mungu alivyosema, nikakemea, wala sikuingia kwenye maombi, yani kwa kufunga, sio kufanya nini. Pale pale mimi nilichukua tu hatua nikasema shetani shindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakataa mawazo haya, nakataa hiki, nakataa. Ilichukua kitu kama sekunde kadhaa nikabomoa ile kitu, kabomoa msingi, kasema naanza kujenga kwangu, bomoa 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 kwa jina la Yesu Bwana nitakase, ni rehemu pia hata kwa kukubali kupokea ili wazo na kuliweka ndani ya akili yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu nitakase kwa damu yako takatifu. Nazungushia uzio katika ufahamu wangu, akili yangu na moyo wangu. Iliishia hapo.
Lile wazo halikurudi tena mpaka hivi nasema na wewe. Sasa ninasema na wewe habari ambazo hayo ndio yanaoangushaga watu bila kujua kwamba wanaangushwa kwa namna gani. Kwa hiyo inapofika mahali mtu ameshaangushwa hapa, kuna mahali ulianzia lakini ukalichukua tu kama kawaida. Kwa hiyo inapofika mahali kwamba linaingia kwenye matendo, atakuvuta. Yaani kwa mfano, labda nitoe mfano, tukizungumza habari hii ya uzinzi, utakuta msichana anapenda kuwa karibu na mvulana. Zamani alikuwa hivyo, alikuwa ni msichana ambaye, nikisema alikuwa msichana ambaye alikuwa karibu na wanaume ama wavulana, alikuwa na tabia hiyo, tabia mbaya. Sasa nikisema tabia mbaya, sio lazima iwe tabia ambayo imekithiri ubaya, kila mtu anamuona kwamba ni kahaba. Hapana, alikuwa na tabia mbaya, iwe ni msichana ama ni mvulana. Natoa mfano sasa. Sasa wakati huo sasa mtu huyo ameokoka sasa, anajitahidi afike kwenye hatua hizi, lakini sasa anajikuta kila anapokutana, kwa mfano sasa, haina maana kwamba mtu usiongee na msichana, na nataka kuliweka hilo vizuri kwanza. Haina maana usiongee na msichana ama na wasichana ama usiongee na mvulana ama wavulana, hapana, unaongea nao, lakini kitu cha kuchunga hapo sasa ni kitu gani? Mazungumzo. Mazungumzo ndiyo yatakupa kujua kwamba shina la uzinzi limetoka ndani yako ama halijatoka. Hautagundua kwamba limetoka kwa sababu haufanyi uzinzi. Hapana. Shetani anaga haraka, mimi nishakwambiaga. Atatunza lile shina pale, lakini siku akiamua kuliinua utashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashangaa wala hautaelewa ilikuwaje, bali utashangaa tu umekamatwa. Kwa hiyo utaangalia mazungumzo. Kwa mfano, unapofika mahali ukakutana na wasichana, mathalan niseme Mika, Kim, huyu nani, Peter, John, nyinyi si wavulana, mmeenda mahali mkakuta wasichana mathalan, mnawafahamu, sio kwamba ni wageni, mnafahamiana vizuri sana na mko karibu kwa namna moja ama nyingine, labda mwaimba pamoja hapa, labda mwahudumu pamoja, labda ni waumini wa hapa, kwa hiyo kuna, ama ni majirani zenu. Kwa hiyo kuna ule ukaribu ambao ni wa kawaida wa kibinadamu, ama wanaabudu kanisa lingine, lakini mnafahamiana hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine mko karibu. Je, swali linakuja hapa, tunamkamata Mika. Samahani, mimi natoa mfano, sije mkanielewa vibaya, tunajifunza hapa.
Amen.
Tunamkamata Mika akiwa katikati ya hawa mabinti wa mazungumzo yake na wao yanakuwa yamelenga matani yasiyokuwa na maana. Sasa yasiyokuwa na maana, sina maana kwamba unaongea maneno machafu, maneno ya uzinzi, maneno ya hapana. Lugha yoyote ambayo haimpi Mungu utukufu, mnaelewa naongea nini?
Amen.
Lugha yoyote, maneno yoyote katika usemi utakaokuwa unasemwa ama unazungumzwa na huyu Mika, ambao haumpi Mungu utukufu, bali umebeba utani ndani yake, hiyo ni dalili mojawapo kwamba shina la uzinzi bado liko ndani yake. Sio kama mnanielewa naongea nini?
Amina.
Biblia inasemaje kwenye Zaburi sura ile ya kwanza? Naomba tukasome hapo. Kuna vitu yamkini tulikuwa tunaviona ni vya kawaida, lakini sio vya kawaida. Kuna wakati mwingine mimi hata mtu akinijia na mwangalia, yani ile sura tu nitakayomwangalia nao ataomba msamaha kabla hajajua alikosea ama hakukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu nimeiona hiyo kwake. Sasa ile lugha mtu anakuja nayo na namwangalia nayo, alafu kama namwambia unasemaje? Kwamba wewe ni nini hicho unachoongea kwangu? Kwa sababu najua sio yeye anayeongea, ni ile roho ambaye bado iko kule ndani yake. Zaburi ile sura ya kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali, mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Amina. Na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mtu anayetafakari sheria ya Mungu, kinywa chake hakiwezi kubeba utani ndani yake. Sio kama mnanielewa mimi naongea nini hapa? Kinywa chake hakiwezi kubeba mzaha. Kwa sababu gani? Kimtokacho mtu ndicho kiujazao moyo wake. Kwa hiyo sasa kile kilichoko ndani yake ndio kitakuwa kinatoka ndani yake. Lakini mtu huyu kama ndani yake kuna kitu cha aina hii ndani yake, utayasikia mazungumzo yake. Anaweza akajikaza sana asifanye utani atakapokuwa labda yuko karibu na mchungaji, labda ameona kuna mtu huyu Peter anaonekana noma sana, huyu hana matani matani huyu, na maneno yake naona kama vile siyaelewi, kwa hiyo siwezi ongea na yuko karibu na mimi. Lakini mpe nafasi akiwa peke yake, alafu mchungulie dirishani huyu tuliyemtolea mfano akiwa peke yake. Sio mnanielewa na tunajifunza nini? Yale utakayoyasikia yanatoka kwenye kinywa chake, hautaamini kwamba ndio yeye. Sio yeye, lakini ni lile shina lililoko ndani yake ndio linatapika zile cheche. Katika hali hiyo, atakapokutana na binti ambaye naye pia ndani yake kuna shina kama hilo, au wataelekea pabaya. Maana ni katika utani huo binti atajua huyu ananitaka. Ni katika utani huo binti ataanza kumsogelea huyu, na respond ya yule binti kwa huyu itampa huyu kuendelea kuwa karibu na yeye. Sasa kinachowafanya wawe karibu sio wao, ni roho zilizoko ndani yao zimeshabihiana. Sio kuna mtu anaelewa hapa? Msitembee tembee huko mtaani kama kawaida. Mmesikia vijana? Msitembee tembee huko mtaani yani kama vile mnaenda tu mnafanya nini? Yajueni haya yatawasaidia kulinda nafsi zenu mnapokuwa mahali popote. Hauhitaji kujificha ukimwona mchungaji, bali unahitaji kuwa hivi ninavyosema, hata kama uko kwenye giza mwenyewe, hata kama uko katikati ya watu wasiokujua. Huhitaji kufanya hivi kuangalia nani anayenijua ndio niongee. Unapojaribu kutengeneza mazingira hayo, kuna shina la uovu ndani yako. Kwa hiyo wewe unahitaji kujichunguza tu wewe mwenyewe. Unapokuwa peke yako ukoje? Unapokuwa na aina fulani ya watu ukoje? Nimetoa tu mfano huo mdogo. Ama kama hii nimetoa ni uzinzi, nikatoa mambo ya mabinti, hali kadhalika pia kwa mabinti na wavulana, hata kwenye ulevi. Unapokutana na wale majamaa wako wale ambao mlikuwa mnakunywa pombe zamani, ama wanakufahamu, au umeingia kwenye, umekutana na mtu ambaye alikuwa wa baa, walikuwa wanakupa majina fulani zamani, ama mlikuwa mnafanya utani wa aina fulani zamani. Sasa ikifika wakati huo umeshaokoka, sasa unakutana nao, lile shina kama liko pale ndani bado, kuna vitu vitacheche zitatolewa ndani yako kupitia ile roho ama ile shina ambayo liko pale ndani. Sana sana tunajifanya tu kwamba wewe na wewe bwana, wewe niache bwana, mimi nishaokoka, sijui la. Kuna namna ya kumfanya mtu asirudi mara ya pili kwa utani. Na kuna namna ambayo unaweza ukamfanya mtu pamoja na kwamba umemwambia hivyo kwamba umeokoka, lakini bado akarudi, kwa sababu hujamtengenezea mazingira hayo. Kwa nini? Ile roho iliyoko ndani yako bado inadai hii, bado anadai. Lakini kama ili shina limeshaondolewa kabisa, kwanza mimi hata sijui niseme nini, wenyewe watatambua kwamba hilo shina halipo. Watatambua wale waliokuwa nao zamani kwamba hilo shina halipo.
Na wewe utatambua. Kwa hiyo sasa hapo ni mtu tu ajichunguze mwenyewe. Hauhitaji nabii akuwekee mkono. Hauhitaji kwenda nabii ukamuulize kwamba sijui niambie, sijui niangalie ni roho gani iko ndani yangu. Angalia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshakupa kioo. Jiangalie wewe mwenyewe. Utaweza kujiona wewe mwenyewe. Utaona kwamba ni jinsi gani ambavyo ulivyo kupitia hayo. Nimetoa mifano hiyo miwili tu, lakini sasa itazunguka katika mifano mingine yote. Je, ni vipi ambavyo ukimuona mwenzako Mungu amembariki, kama shina la wivu bado liko ndani yake, hata kama utacheka kwa nje, lakini ndani utakuwa unaumia. Sasa ukiona ile hali iko ndani, tambua haujapona. Tambua shina liko. Amina. Tambua shina bado lipo, kwamba linahitaji kufanyiwa kazi liondoke. Ukiona mtu amekuumiza sana, na zamani ulikuwa unaanzisha vagi, hakuna mtu alikuwa anakugusa, lakini ukaona sasa hivi haupigani, haufanyi chochote, lakini una ile ndani unatamani umkamate mtu mtafune, lakini unasema najizuia tu kwa sababu nimeokoka. Bado shina lipo, hujapona. Kuna siku utaangalia hivi na hivi, kama Musa alivyoangalia akaona kuna mtu anamwangalia akaua. Utaangalia hivi na hivi useme kwanza hapa mimi niko mji mwingine, nani ananijua hapa? Mimi napiga nikimaliza naondoka zangu. Nikirudi hakuna mtu atajua kama niliua au kama nilipiga ama nilifanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa tunajifunza kuhusiana na nini? Na ile hali ya uponyaji wa nafsi, ambapo Roho Mtakatifu akae hapa. Sio yeye anaingia anatoka. Unajua, awe mwenyeji, mwenye nyumba. Yaani hiyo nyumba umuuzie yeye. Usimpangishe. Siku ukitaka kumtoa unamtoa, unaambia naondoka, mimi nataka kutengeneza nyumba yako. Ondoka, mimi kuna wageni wanakuja. Usimpangishe na wala usimwache akakaa kama lodging. Lodging anakuja analipa pesa, analala hapo siku moja ama siku mbili, lakini yeye pia anatambua hapa si kwangu, kwa sababu anajua siku moja huyu jamaa ataharibu, maana anisikii. Sasa kila akijaribu kusema na wewe, akijaribu kusema na wewe usikii, dakika mbili ushamfukuza huyo, umemtoa nje, pesa yako imeisha. Ulilipa hela ya chumba ya siku mbili. Kwa hiyo huwezi kuendelea kukaa. Tusikae na Roho Mtakatifu namna hiyo, bali tumuuzie nafsi yetu, awe mmiliki na mtawala wa hapo, ili atakapokuwa pale ndani, haya mashina yote haya yasiwepo tena, hizi zote ziweze kukatika kabisa kabisa kabisa, yaani kusiwepo. Yaani ukiangalia hata hivi mtu nilikuwa nimemwekea mishale mingi, akaa amesongamanwa na vitu vingi, lakini sasa hivi hivi vitu nimeviandika huku pembeni, lakini mtu huyu ukimwangalia unamwona yuko huru, kwa sababu ile mishale ilikuwa inavuruga haiko ndani yake tena. Kwa hiyo yuko na uhuru, ana space, ana nafasi. Amen. Kwa hiyo yuko huru ya kufanya kwa ajili ya Bwana. Haya yalikuwa yanamzonga kwa sababu yalikuwa bado.